CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Mwalimu, umezungumza kwamba vyeti hasa kwenye ngazi ya siasa umeigusia kidogo. Kuna kitu kimoja, inawezekana vipi dereva akawa ana cheti cha form 4, anayemuendesha ambaye anatunga sheria, yeye mtunga sheria ana kiwango cha darasa la 7? Hebu naomba unisaidie, kwa nini sisi tuna umuhimu na viongozi ambao wamesoma kidogo na watuongoze?
Asante sana mpasha habari Zengwa Muhammad au Muhammad. Nimesema na narudia, Mungu, nimeshaeleza Mungu ni nini, analeta hata mbu, hata cockroach, nini, mende. Mungu amewaleta kwa makusudi. Na hawa wanyama wote wanafanyaga kazi zao kama alivyowatuma. Ni sisi tu wanyama, sisi watu, yani hii species ya watu sisi ndio tunaharibu sana. Simba anafanya tangu simba wa miaka 30,000 iliyopita na miaka milioni 4. Unajua nasema milioni 4 kwa sababu na uhakika inawezekana unashangaa, tuna ushahidi wa watu kuishi duniani. Watu wa kwanza wameishi Tanzania hapa East Africa kwenye bonde la Ufa. Ngorongoro kuna nyayo za watu wa 4 million. Yeah? Tuna ile la Olduvai Gorge, la 1.83 milioni, milioni moja laki nane na thelathini. Kwa hiyo tuna uhakika watu wa kwanza wa, nataka na mtazamaji msikilizaji ulifuate hili. Kwa hiyo huyu tunamuita Mungu aliyeweka hivi vitu, viumbe mbalimbali na viumbe watu sisi, ametuleta kwa majukumu. Na anapokupa jukumu anakupa kipawa cha kuperform ile shughuli uliyopewa. Ya? Kwa umesema mambo ya madereva. Na uhakika madereva wengi hawakuletwa duniani kuendesha magari. Siendi sana huko, lakini sasa kwa sababu yeye kuna kipawa cha Mungu amempa, yawezekana hakijui, lakini kaona madereva wanapata mishahara mizuri au wanaendesha magari, wanaendesha mawaziri, mtu akapenda kuwa dereva. Watu wanakuwa mapolisi, hawakuletwa kuwa mapolisi, wengine madaktari. Yawezekana madaktari, ndugu yangu kwa sababu ndio maana kumbe yawezekana madaktari wanafokefokea watu kwamba wao walikuja kuwa wanajeshi, lakini wakapenda mishahara ya udaktari. Okay, kwa hivyo nirudi kwenye point. Lazima ili uendeshe gari vizuri, lazima ufundishwe. Upewe vile ambavyo ndio vipawa sasa, kwa sababu hakuleta Mungu, inabidi upewe na mtu. Kile kuendesha fanya hivi, na tena ufuate sheria za nchi. Wengine wanaenda kushoto, wengine kulia, ni nchi mbalimbali, ya. Kwa hivyo lazima tuwe na madereva. Na madereva lazima waendeshe watu mbalimbali. Sasa hata rais wa nchi anahitaji dereva yule yule ambaye anamuendesha na mpeleka mkaa. Si ndio? Kwa hivyo hilo ni swala ambalo sema lazima ili uendeshe vizuri lazima upewe vipawa. Sasa lazima usomee sasa, kwa sababu wewe Mungu hakukuita kuwa dereva. Lakini pia na mfumo tu wanasema inawezekana anajua kuendesha lakini kama hana karatasi. Ndio hiyo problem ya karatasi. Madereva wanasababisha ajali, wanaua watu lakini wana karatasi za kuendesha. Lakini inawezekana sio kipawa chake. Kwa hiyo hayuko makini, anatafuta mshahara tu. Ndio maana anaendesha speed zaidi ingawa alifundishwa uende namna gani. Kwa hiyo tunasema tusifuate vyeti, makaratasi yanatupoteza sana. Na nikawa natoa mfano mzuri kwamba kuhusu Mheshimiwa JPM. John Pombe Magufuli alisoma chemistry, lakini anayoyafanya sio chemistry. Ana vipawa toka kwa Mungu vya kuwa kiongozi. Kwa hiyo tungekuwa tunampa urais kwa kuangalia cheti. Sasa tulimpa kwa sababu ana PhD ya chemistry. Ana vipawa vya uongozi vinaonekana. Kuna wenzake waliosoma chemistry pamoja hawawezi kufanya hizo kazi. Watabakia kuchanganya madawa. Ya? Kwa hivyo nataka wito wangu kwa viongozi, sio viongozi, tuanze na sisi wenyewe ambao tunawachagua viongozi. Tusimpe kwa sababu jamani chama hiki chetu tunasema huwezi kuwa rais mpaka uwe na degree. Sasa degree sikasoma biology, sasa yani biology ndio inatuongoza kwa lazima tuwapime watu. Sasa let me tell you, ndugu Zengwa, tunapokwenda wrong na mimi ndio napo come in kwamba mimi wengi wananifahamu lakini sikujieleza vizuri kwamba mimi kazi yangu nimeletwa kufanya nini? Ni kuja kufundisha. Lakini mimi nasimamia misingi gani? Mimi nasema ni mwanaharakati huru wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Fikra yetu haiko sahihi, ndio maana tunafikiri cheti ndio ujuzi.
Kwamba mtu ana akili nyingi kwa sababu ana vyeti vingi? Hapana. Kwani watu wangapi wana madigrii lakini walevi, hata familia hawazijali? Shuleni hawafundishi akili, wanafundisha physics tu. Akili na uwezo wa kufanya mambo Mungu ndio anatupa. Sasa sisi kosa tunalofanya, hata hawa watu wanaozalisha hawa kwenye hospitali, unakuta manesi ana kipawa cha kuwa nesi au mshahara wa nesi anaupenda vizuri. Kwa hiyo tunataka turudi. Ndio nasema mimi fikra, nataka tubadilishe fikra, namna ya kufikiri. Mungu analeta watu anapa vipawa vya kuwa mkunga. Tulikuwa na wakunga tangu miaka milioni 4, kwa sababu watu wa kwanza walizalishwa nao. Kabla shule ya udaktari haijakuwepo, ya ukunga haijakuwepo, hakuna nursing colleges, lakini watu wamefanya unesi tena vizuri. Na unakuta kijiji yuko mama mmoja, huyu ndio mzalishaji anayezalisha watu, ndio midwife. Kipawa akapewa na Mungu. Lakini sisi tunaangalia kwa sababu ana karatasi, kapata sijui wanasomaga masomo gani, I don't know, tunampa kazi. Lakini unakuta anadharau, dada anataka kujifungua hapo, na bado anapokea simu, si kazi yake, lakini tumempa kwa sababu ya cheti. Kwa hiyo tusiwape watu kazi kwa sababu tu ya vyeti. Tuangalie, je, ana wito wa kufanya hii shughuli? Na zamani huyo mkunga nilikuwa namsema, maana yake kabla mtoto hajazaliwa anaitwa yule mama ambaye kipawa chake ni cha kufanya hiyo kazi ya midwifery, ya huyo mkunga sasa. Mkunga wa jadi ambaye ana uwezo wa kimungu, ana elimu ya kimungu, mtoto anavyotoka anamtizama hata ametokaje. Ndio walivyokuwa wanatamani, wana determine hata nani awe mfalme. Sio kwa sababu ni mtoto wa kwanza tu. Kuna mtu anazaliwa wanasema alivyofunga ngumi huyu ni kiongozi. Kuna mwingine wanatizama, wana observe vidole, katanguliza nini, miguu au katanguliza kichwa. Hii inawafanya kusema huyu kaja kufanya, anawaeleza sasa wazee, bana alivyotoka ni hivi na hivi, alafu wazee wanaongea na Mungu, mbingu, whatever we call it. Mungu anaambia huyu kaja kufanya hiki. Yaani Mungu haleti watu tu, yani alibradi holela. No. Na mimi wanasema hii ni falsafa yangu, lakini naikubali zaidi kuliko zingine. Mimi nasema watu wote tumeumbwa siku moja, lakini Mungu anatuleta duniani kwa zamu. Kutuleta duniani yani kuwatupa miili ili tuje tufanye shughuli. Sasa wewe umepewa mwili kuja kufanya nini? Ya? Sasa sisi ile shughuli aliyotaka kufanya tunasema kama damu huna cheti nayo hatukupi. Na hapo ndio tunakwenda wrong. Tunaongozwa na watu ambao sio viongozi. Wao wamekuja kucheza mpira, inawezekana wao wamekuja kuwa wajenzi. Sasa zamani mimi nitoa mfano, mimi ni umeeleza vizuri kwamba mimi nilipochomoka tumboni nilichomokea Bukoba. Kwa hiyo ndio wananiita Mhaya. Tuna majina ambayo tumeacha. Ndio maana hata hapa mimi sitaki kukuita Muhammad, sasa nataka niite Zengwa. Kwa sababu Muhammad tunasema, watu wanasema wanahisi Muhammad ni jina la Kiislamu. Sio la Kiislamu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajapokea Qur'an kwani anaitwa Muhammad, hakubadilisha jina. Kwa hiyo wanatupa majina ya Kiarabu wakitudanganya, of course na wao hawajui. Najua mashehe wetu of course nao walifundishwa hivyo hivyo. Lakini Mtume Muhammad aliitwa Muhammad kabla hajawa Muislamu. Kwa hiyo usiniite Muhammad ukasema hilo ndio nikitaka kuwa Muislamu unipe hilo, ni la Kiarabu. Ndio ukoloni unaingia ndani ya dini. Dini ya Kiislamu nzuri sana, lakini kuna watu wametia ukoloni ndani yake, na kwenye Ukristo wametia ukoloni. Anasema mpaka uitwe John, wakati Yohana alikuwa Yohana kabla Yesu hajakutana naye. Well, it's not a Christian name. Ndio hapo unasema mimi Mungu amenileta ni komboe fikra na amenipa vipawa hivi tangu alivyonileta duniani. Nilikuweko na mimi. Wote tumeumbwa pamoja, lakini Mungu akasema tunahitaji tuwe na mwalimu Tanzania, Afrika, kipindi fulani hiki. Akasema basi ngoja nitoe mwili, hii roho niitie kwenye mwili. Unajua kinachotendeka tumboni sio kuumbwa. Ni kwamba roho wangu anaingia ndani ya mwili wangu, ndani ya mama. Kwa hiyo baba na mama wanatengeneza mwili ambako mimi naingizwa mle. Sawa. Ndio maana sikakubaliana kufa mtu afe. Hakuna kufa. Roho wangu alikuwepo kabla sijaingia kwenye mwili, na sasa nimechomoka kwenye mwili, sijafa bwana. Kwa nikipaki gari nikaondoka, unafikiri mimi nimekufa kwa sababu gari imeharibika?
Hapo hapo kwenye fikra. Najua mwalimu una vitu vingi sana kwenye fikra. Sasa hivi tuna changamoto ama tumekutana na janga kubwa sana la kimataifa la ugonjwa wa corona, na kila nchi, mataifa mbalimbali yamekuwa yanachukua hatua zake binafsi za kuweza kupambana na ugonjwa huo. Lakini serikali yetu na rais wa nchi John Pombe Magufuli amejaribu kuwaonyesha Watanzania tunaweza kupambana na janga hili kwa kutumia tiba zetu za asili. Na hapo sasa ndio inapokuja mgogoro kwamba sisi tayari kama Waafrika tunaamini dawa zinatoka Ulaya. Umeona? Mpaka mzungu akisema hiki kitu ndo kinakuwa. Na rais wetu amepata ukinzani mkubwa sana Kuhusiana nayo. Na watu wengi wanaotumia dawa za mitishamba wanaitwa washirikina, ni watu wanaopenda uchawi, wanapenda matambiko. Watu wote wanaopenda vitu wanaonekana ni Waswahili kwa maana nyingine, ingawa mimi huwa nafurahia kuitwa Mswahili, lakini kuna baadhi ya watu wakiitwa Mswahili wao wanajisikia vibaya. Sasa hebu tuende kwenye eneo hili. Unadhani hatua ambazo amezichukua Rais Magufuli, hasa kuwaaminisha Watanzania kwamba tunaweza kujitibu na dawa zetu, fikra za Watanzania unapoziona, je, huu ni ukombozi?
Wow. I love this. Ndugu zangu, mimi hiki chombo nakiheshimu sana. Kwa sababu mwezi wa 8 mwaka jana, naposema mwaka jana na maana watu wengine watasema hili miaka 5 ijayo, yani mwaka 1919 kwa hesabu za kizungu, nayo sio sahihi. Mimi najua tumekuweko hapa. Ya ndio kwambia haya mambo watu hawafundishi. Kwa nini tuseme 1919 leo 2020 baada ya nini? Tumekuwepo sisi 4 million years, alafu mnatuachisha tusihesabu tangu pale. Unajua ni kwa nini? Ndio maana nasema Mungu ameleta kufanya hii shughuli. Kalenda yetu tunayotumia sio sahihi, ni ya kikoloni pia. Inaitwa Gregorian calendar. Kuna papa mmoja Mkatoliki anaitwa Gregory. Ndakaamua mambo yabadilike. Nakumbuka swali lakini unajua tena nikiliacha si utaniuliza maybe. Kwa hiyo lazima tuende huko kwa sababu najua watu wananipenda kwa sababu wanajua na vionjo ambavyo mpaka wana degree 3 hawajawahi kusikia. Nimeshasema tulikuwepo tangu 4 million years ago kwa ushahidi. Inawezekana ni kabla zaidi tena, lakini at least ushahidi, kwa sababu tunataka ushahidi. Mimi mambo ya kuamini amini, nimeshasema kuamini ni kukubaliana na mambo ambayo hayana ushahidi. Tunaamini tutakufa tuenda mbinguni, si nini, Mungu aliumba na udongo. Hizo ni imani tu, una uhakika? Kwanza hamna udongo hapa. I prove that wrong, hatujaumbwa kwa udongo. Pole. Msikilize mtazamaji. Na yaani kweli, hebu shike mtazamaji, kuna udongo kote hapa? Hakuna udongo. Okay, tutaenda. Sasa tunafanywa kukubaliana na mambo ambayo sio sawa. Kwa hiyo kalenda hii sio sawa. Kwanza Januari sio mwanzo wa mwaka, mwaka unaanza March, spring, mambo yanaanza kuumbika, sio? Lakini walituvuruga maksudi wazungu kwa sababu wanaona sisi tunaenda sawa sawa na maumbile, tunafuata Mungu wetu, ya? Lakini kwa sababu wanataka kutucolonize lazima tubatishe reli. Kwa hiyo tunasherehekea, tunaanza mwaka, tunafanya maazimio kwenye wrong time. Mbingu hazikubaliani nasi. Wachina naona wako sawa sawa. Kwa hivyo, okay, nasema mwaka 1000 kwa mujibu, maana nasisitiza hilo, kwa nini nasema 1919 sikubaliani nayo, lakini ndio watawala walivyofanya. Lakini kama tukienda na mimi tutakwenda vizuri, tukahesabu upya tangu tulikuwepo. Ndio maana tunaita sisi baada ya kusema BC au before Christ sijui au AD Anno Domini, mimi nasema huu mwaka tunaita hapo 2020 ACE, after the common era, yani baada wote kukuwepo, kwa sababu wazungu walikuwa hawapo zamani. Somo lingine siku nyingine, lakini wazungu walikuwa hawapo, tumekuweko peke yetu. Sasa tangu walivyokuwepo, afu wakawa na akili kidogo nao, wakasema tuanze upya basi, ili tuanze na sisi tukiwepo, kwa sababu ukiwauliza wazungu, nyinyi miaka 5,000 BC mlikuwa mnafanya nini? Hawawezi kukuambia. Kwa hiyo wanatusahaulisha tulipokuwa peke yetu. Okay, swala la John Pombe Magufuli, mimi wanamuita Indigo Child. Indigo Child Kiswahili yake sijui ni nini, lakini Indigo Child ni watu ambao Mungu huyo anasema Mungu huyo nguvu weza, kama ambavyo unaleta matunda, kuna unajua kwa matunda mengine yalikuwa hayapo yanaanza. Kwa hiyo Mungu kwa kila nyakati tofauti analetaga watu wenye vipawa very special, very unique kwa ajili ya kubadilisha jamii kubwa. Of course naita wakuu wa ukoo na nini na kings, lakini sasa ndio maana mimi huyu tunamuita, nafurahi sana neno la Patrice Lumumba, anasema the Magufulification of Africa. Huyu kaja kwa ajili ya kubadilisha Afrika fikra, yani anayefanya kazi ile. Mimi ndio Mungu, ndio maana anasema mimi nafanya hii kazi kumsupport, kwa sababu mimi nimekuja, lakini mwalimu sio kiongozi. Lakini yeye ni kiongozi, ana vipawa vya kubadilisha fikra na mwenendo na mtizamo wa Waafrika ambao umekuwepo kwa miaka 2500. Kwa nini 2500? Kwa sababu historia sahihi, unajua hatufundishwe ya mambo. Tumeanza kuvamiwa Afrika. Naposema Afrika sio Tanzania tu, Afrika ni Afrika. Kule Misri kiasi about miaka 500 BC, tunasema BCE, before the common era, au wanasema before Christianity. Kwa sababu na hiyo utata wa Christianity ilianza lini watu wajue, ni somo lingine siku nyingine. Ni kwamba miaka 500 hiyo BCE au kabla ya Kristo kama unapenda hivyo, tulianza kuvamiwa. Kuna Persians walikuja, the Hyksos Kings. Kwa hiyo watu weupe walituvamia karibu miaka hiyo 500 kabla.
Na tangu hapo mpaka leo miaka 2000, ndio tunasema 2500. Kwa hivyo tumekuwa colonized for 2500 years. Sasa katika hesabu za namba na majira na galactic time, unajua watu tunahesabu saa hizi za dunia tu, lakini tuko kwenye galaxy. Kiswahili tunahitaji galaxy. Kwa hiyo tuko kwenye galaxy hii inaitwa Milky Way ambayo nayo inazunguka. Ndio maana mimi nasema hata kusema jua halizunguki si kweli, nalo linazunguka. Ila liko kwenye galaxy. Galaxy likizunguka ni kama unaweka mzigo kwenye gari, umeufungia. Unatoka Dar es Salaam mpaka Bukoba. Mzigo haujajitingisha, lakini si umesafiri, umetembea, sasa unaushusha Bukoba. Kwa hiyo ni kama jua limekaa kwenye galaxy. Sasa ikiwa galaxy yenyewe inatembea, na maana nao unatembea. Sasa galaxy baada ya miaka 2500 kuna jambo kubwa lazima litokee, kubwa sana. Sasa ndio hii 2500, ili jambo litokee hili, ilibidi Mungu alete roho ya mtu fulani aipe mwili ije, ili baada ya miaka 2500 afanye jambo. Kwa hiyo hili alilofanya sasa hivi, of course tumeona mengi tu, lakini hili la corona, huyu mkoloni wetu anaitwa corona, huyu colonizer mpya huyu. Ya, waka unatunga majina wenyewe. Colonizer mwingine. JPM alitakiwa awepo duniani akiongoza kwenye kipindi hiki ili afanye hayo. Amewakatalia wazungu. United Nations, mimi husema siku zote, wanaonifuata wanajua. Nasema hii ni klabu tu. Hata nampenda sana hiyo kigogo kingine kikubwa kinaitwa Mugabe. Alisema hayo ni klabu yenu hayo. Naona ni kama Chelsea tu. United Nations yani wako kwa sababu ya kutukuza uzungu, white supremacy. Kwa hivyo wao ndio maana wanafanya, wanapiga watu vita, wanaua watu, wanaondoa marais madarakani, na tunajua, lakini we don't do nothing about it. Sio kwa makosa, ni kwa sababu mwenye vipawa vya kuyafanya alikuwa hajaja. Sasa huyu JPM, nimesema na Indigo Child, ni Mungu watu anawaleta, lakini wengine hatuwatambui. Lakini Mungu hii amelazimisha. Mmeona, mliona hata namna ya uchaguzi ulivyokwenda. Kweli mtu ungeulizwa 2015 mwezi wa 8, taja majina matatu ambayo unahisi watakuwa marais. Kama wapo katika 1000 watatokea wawili ambao wangeweza kutaja JPM. Kwa sababu macho yetu ya nyama ambayo sio ya kimungu hayaoni, yanatafuta sifa, vyeti na mambo kama hayo, uzoefu. Hakuna uzoefu. Mheshimiwa Rais John Pombe hatumii uzoefu huu, amepewa vipawa. Yani kama meno na nini ya kushika na kukanyaga na kuuma. Yeye siku zote tumeona akamata makanikia yale. Watu wakubwa matajiri wa dunia ambao wanatetemesha wamepanda ndege wakaja hapa toka Canada. Kumbe kuna kiumbe hiki kipo hapa ni hatari. Sasa corona, mimi hii nasema okay, sisemi naifurahia. Lakini najua kama Mungu ambavyo nasema, kuna wazungu wanatumia neno wanasema blessing in disguise, kwa Kiswahili tunasemaje? Kwamba problem hii imetokea, mimi napenda kwa sababu yale ambayo inapiga kelele kila siku kwamba tutumie dawa za asili, turudi kwenye asili. Ndio hiyo kubadilisha fikra, mindset yetu iko set very wrong na imekuwa set na mzungu. Ili akutawale lazima ufikirie isivyo sahihi, kwamba wamesemaje United Nations. Ndio maana hata waandishi wa habari na magazeti na TV wanakuambia habari za kimataifa. Sasa hizo habari mmezipata, mmesikia Reuters anavyosema, CNN. Sasa CNN ni vyombo vyao. Yeah? Hivi nyinyi mbona mnapeleka Dar es Salaam, Mwanza kuna mtu mimi ni sineni mambo mwa kutoka sineni wapi? Lakini habari za nje hatujasikia kwamba mnapeleka ITV, mnapeleka mtu Canada aseme. Nyinyi mnasikiliza chombo cha mzungu. Watawala, watu hawajui hao watu ndio wa Israeli hawa. The Jews ndio wanatawala vyombo vya habari. Tunasema he who controls a printed page controls the thinking of the age. He who controls media controls the behavior of the people. Yeah? Kwa hivyo kwa sababu tumesema shut down nini, wana lengo wanataka kufanya. Sasa JPM kwa sababu ni mtu tofauti, ni indigo child, ni mtoto aliyeletwa na Mungu kufanya haya, amesema no way. Na hayo hakufundishwa shuleni. Shuleni lazima walimfundisha kuna United Nations ndio nataka waseme, kuna WHO, World Health Organization. Wale sio wa health bwana. Kabisa. Umesikia rais wa Madagascar amekata, ametengeneza dawa, wanasema tuipitishe. Sasa muipitishe watu wanapona. Kumbe wanasubiri Bill Gates aje alete chanjo atuue. Na hili nalisema JPM huyu ndiye amekuja kukomboa Afrika na ameshaanza kazi kubwa. Kwa hivyo hili alilofanya ndio sahihi. Amefanya watu tunapiga nyungu. Nampongeza sana na Mheshimiwa Jafo, naye akapick straight akasema wiki ya nyungu. Nyungu mimi kwa Kihaya ndio chungu. Hii ndio tiba tuliokuwa nayo for 4 million years.
Kabla tuliongea hata nawe kabla hapo, nikakwambia hospitali sijafanya research vizuri, lakini na uhakika haifiki miaka 150 tangu tumekuwa na hospitali. Kwa sababu wamisionari wamekuja 1867 kupitia Zanzibar. Yeah? From there wakaanza kuja sogea. Kwa hivyo hawakuja na hospitali straight away. Lakini baadaye kidogo ili akupate vizuri anakuweka hospitali ambayo inatibu kwa dawa zao. Anakuweka shule ambayo inafundisha mambo ya kududumaza. Anakuweka vyombo hivi vyote wameleta wao. Kwa hiyo hebu imefika wakati, na ndio maana nasema JPM tukiruhusu aache kazi hii baada ya miaka 10 tutakuwa tumepigwa. Mungu atatushangaa na shetani atatucheka sana. Yaani nawaletea mtu wa kuwakomboa Afrika, hajamaliza ukombozi mnasema eti ukapumzika, wakati mawabunge wanaendelea miaka 30. Does this make sense? Ndio mimi nasema hapa badilisha fikra, kwa sababu mzungu ndo anasema baada ya miaka miango miwili aondoke, kwa sababu anataka kujua kama hajawafaa tulete mpya tumjaribu.
Demokrasia.
Demokrasia yani hiyo sio ni mboga, sio ni kitu gani? Watu ambao hawana demokrasia ni wazungu. United Nations ni chombo ambacho nataka nasema tuwaze vizuri. Ndugu mtazamaji wa chombo hiki kitakatifu hiki kitukufu kinaitwa Global TV, hebu tuwaze, waza na mimi. Kama hufahamu mimi nakufahamisha, lakini wengi wanajua. Kuna kitu nataka na wewe niambie. Unafahamu kuna kitu kinaitwa veto power?
Ndio.
Unafahamu eh? Basi inawezekana na msikilizaji wengine wote wanajua. Kuwa na kwenye chombo chochote, Umoja wa Mataifa, yani chombo wanasema cha mataifa yote, lakini kuna mataifa kadhaa wanaongeza ongeza, siku hizi zamani alikuwa 8 sijui mangapi. Eti yenyewe ndio hata Waafrika wote mkisema no kwa jambo, anahitaji mtu mmoja tu Mfaransa aseme yes. Wanasema huyu ana veto. Kuna demokrasia huko? Leo mnatudanganya sisi. Eti muone mavyama mengi. Hata wazungu hawana vyama vingi. Wote wana viwili viwili tu. Mimi nimeishi Uingereza leo mwaka wa 20, sijawahi kuona kichama kingine tofauti kati ya hivi viwili tu vina. Kwa hiyo viwili ni sawa na kimoja. Wanadanganya dunia tu. Sisi tuna vyama sio 30. Ya, ni ile ile tu. Lakini bado kiongozi wao ni malkia. Wana mfalme. Sisi huko wafalme tumewasahau. Na sasa hivi niuliza, lakini nalisema kwa sababu na uhakika JPM hili akilisikia naye atatusupport. Mimi nimeanza kabisa. Nimetembea, wanaonifuata wameona kabisa nimekwenda Dodoma, sorry, kwa sababu niko Dodoma hapa. Nimekwenda Tabora kwa Fundikira, King Fundikira, najiita chief, sasa sio machifu, you are kings man. Ambaye ni mwenyekiti wa umoja wa machifu, wanaita machifu wa Tanzania. Nikaongea naye, nimekwenda Mwanza kakutana na makings wanne, unaona? Nikazungumza nao, nikaenda Bukoba, nikakutana na kings 7 wa kingdoms 7, nikatoka baadaye nikaenda mpaka Iringa kwa Mkwawa pale, nimekwenda Njombe, nikawaona falme pale, tena nimefurahia sana yule aliyefanya tambiko siku ile ya corona. Tambiko ndio. Wakisema tambiko watu hasa wachungaji wanatuharibia. Hapa ni ujumbe kwa maaskofu wote na wachungaji. Nafikiri mashehe hawana tatizo kubwa. Kufanya tambiko nadhani ni dhambi, lakini kwenye Biblia, maana mimi am a Bible scholar, sura ya 12 Kutoka, ukisoma vizuri, Mungu alikuwa anamwambia Musa, kawaambie namna watakavyonitambikia. Wamekaa kwa mujibu wa Biblia, sijui kama itokea kweli au hapana, lakini walikwambia walikaa Misri miaka 400 hawakuweza kutoka, walivyotambika tu wakatoka. Si ndio? Na Waislamu wanakubaliana. Sasa baada ya kufanya lile ibada takatifu yenye nguvu yenye tambiko, Wakristo wanatuzuia. Ndio maana tunaendelea lakini JPM kwa mwendo wake huu, ndio maana watu wametambika, yuko fine. Na akasema tusali. Katika kusali tusisali Kikristo na Kiislamu. Namfurahia sana. Nikumbushe jina la yule mama yule bingwa mkubwa yule wa Morogoro yule
Dr. Jasmine Chiseko.
Dr. Jasmine, ulipo popote na wanaomfahamu hata wampe namba yangu ya simu na mimi nipate namba ya simu kama unayo nimpigie. Salute sana mama. Na Profesa Tibaijuka bungeni kabisa. Wamesema turudie asili yetu. Amesema mbona mmeita sala sijaona watu wa jadi? Tunasali Kizungu na Kiarabu tu lakini kijadi hatutaki.
Sasa haya ni mambo ya kizamani.
Aha, si ndio ya kimungu? Kwani Mungu si wa zamani? Mambo ya kizamani ndio alitoa. Let me tell you my brother. Ni kwa sababu shuleni ndio kwambiaje mtu hata kiniambia na degree 3 ngapi nasema umesomeshwa Kizungu au mimi ndio nakwambia hiyo degree ya kwanza nimepata na miaka 50 na kitu. Nilisema anyway, na ni kwa sababu ya mfumo. Nikasema nikianza kuyasema haya wataniuliza una vyeti. Nikasema ngoja nivitafute. Yaani nimetafuta tu kwa sababu tu kabisa, kwa sababu hawataki. Mtu anakuambia una degree. Nikamwambia ninazo 3 na mimi PhD. Wananisikiliza maybe, lakini najua ninachosema mimi sio kwa sababu ya ile degree. Ya, lakini of course kuna mambo mengine mfano kwa sababu ndio mfumo, si ndio? Ukifaulu jambo fulani wanakupa karatasi. Lakini mimi hapa sifeni kwa sababu ya karatasi. Ni kwa sababu ya kutafiti. Mimi nimetafiti, unasema mambo ya zamani. Yes, ni ya zamani. Lakini Mungu alituweka tangu zamani. Mungu anikwambia achievements zetu za zamani na za sasa. Africans sisi ndio tumevumbua. Mimi nasema na nakisema hivi, najua mtakuwa na hamu kusikiliza vitabu vyangu viko wapi. Vinatoka mwezi ujao tu. Kwa hiyo kupitia hata chombo hiki watajua namna ya kupata vitabu. Nasema hivi, mimi nathubutu kusema mambo yote yanayofanyika leo yameanzia Afrika. Unajua kwa nini? Kwa sababu watu wote wameanzia Afrika. Tanzania hii ndio maana hata mheshimiwa Dr. Kigwangalla, sijui kama na next season atakuwa kwenye utalii, lakini hata kwa kipindi hiki kabla hajamaliza, tunayo selling point ambayo ni unique duniani, ambayo haipigiwi debe. Tunasema mlima Kilimanjaro, milima ipo, kuna Everest ndefu kuliko hii, si ndio? Bahari ziko, beaches nzuri huko Hawaii na wapi nzuri tu, wanyama wako sehemu kibao, lakini kuna jambo halipo popote duniani, nalo ni ushahidi wa kwamba watu duniani wa kwanza waliishi Tanzania. Tuna ushahidi Ngorongoro, tuna nyayo za 4 million years Laetoli. Nimesema na ile Olduvai Gorge 1.83. Hakuna popote mtu aliwahi kuishi duniani miaka milioni 4. Kwa hiyo watu wote waje sasa, hebu twende tukajiconnect pale ambako bibi na babu zetu walianzia. Okay, nimelichomeka tu hilo makusudi. Kwa hivyo ushahidi wa kwamba vitu vyote nimesema watu wote wameanzia hapa, na sisi ndio tumevumbua naanza, tumevumbua moto. Kila kitu bila moto mambo hayaendi. Kwa hiyo moto hata uwe wa umeme, hata uwe wa nini, uwe wa gesi, wa mafuta, ni moto. Kwa hiyo aliyevumbua moto ni sisi Africans, bibi na babu zetu. Hapa Tanganyika, Tanzania. You see? Ukishavumbua moto, na maana kitu chochote kingine ambacho kinaendelea na moto moto yoyote, iwe engine, sparkling, whatever, tumevumbua sisi. Unaona? La pili, sisi tumevumbua kulima. We are the first people kulima. Mungu aliotesha vitu vikawepo. Lakini wazee wetu wasingekuwa na akili ambayo hawakwenda shuleni. Akili ndio kwamba akili haitoki shuleni. Kunaenda kuambiwa biology tuna physics, kuambiwa tu si King James alifanya nini, bila hata kujua King James alifanyaje, wewe unafanya nini? Sasa wazee wetu akili aliyowapa Mungu wakavumbua kulima. Maka walikuwa wanaenda maporini kutafuta vyakula, matunda. Lakini wakasema kuna magenius bwana wa Tanzania, naita Tanzania leo yani hapa sehemu inayoitwa leo kipande hiki ambacho wazungu walikata wakaita, na hilo somo lingine kwamba Tanzania is made in German. Na nasema kwa sababu tuko na JPM, mimi na wasiwasi kama watu hawatanisikia na Mungu wakamtii Mungu wakakosea wakamwachisha kazi hii JPM. Nimesema nilisema tuyafanye yote akiwa bado yuko madarakani. Ya? Lakini mimi naongozwa na Mungu kuona mambo. Najua power ya media. Ndio maana nakwambia he who controls media controls, yeah, the behavior. Kwa hiyo watu watasikia. Kwanza kusema hivi tunamuondoa, hivi tuna uhakika naye kuja atakuwa kama yeye. How do you gamble? Ni kamari, unacheza kamari rafiki yangu. Kwa hiyo ninachosema, nilikuwa nasema uvumbuzi. Yani kulikuwa na watu wenye akili. Wakasema sasa kila siku twende huku kuwinda, twende kutafuta mvua zikinyesha twende tutakuwa njaa. Hivi hatuwezi kupanda kweli? Ni sayansi, walienda shule gani? Biology hawajasoma biology. Kwa hiyo huhitaji biology kuvumbua kilimo. Unahitaji Mungu tu, utap into the realms za kimungu. Umtii Mungu ili akwambie. Ancestors, wale mizimu hai, mababu ndio wanaleta nguvu za uvumbuzi. Sisi makanisani kila siku mabishop, achana na mizimu, unaachaje mzimu? Leo unao mimi naambia unaitwa Zengwa. Zengwa sababu jina la babu. Lifute basi uwe Muislamu mzuri. Uitwe Muhammad Abdalla Kasim. Ya? Si unaacha bwana. Lakini wachungaji wote ukisikia, sitaki kutaja majina lakini uliza, wote utasikia jina la kwanza anatumia la mizimu yake. Lakini lazima tuiache. Sasa mkiacha mizimu, ina maana tubanane Kariakoo wote hapo sasa. Lakini shamba lililo kusomesha shule ni la mzimu wako. Yaani this is not right. Lakini si walaumu wachungaji kwa sababu si wamesoma theology. Theology wanafundishwa, wanajifunza Mungu. Anayewafundisha Mungu ni mzungu. Wazee wetu walimjua Mungu kabla ya theology, kabla mzungu hajakuwepo yani. Ili labda niseme pia lichoweke. Wazungu hawakuwepo zamani. Mungu hajaumba mzungu. Pole sana. Sikiliza, lakini najua akili zinakuwa Mungu hajaumba mzungu. Nimesema na naweza endelea kusema kwamba ile ya uvumbuzi naliacha pembeni kidogo, ni maana najua haya mambo hatuyasikii. Kwa sababu wanatuchorea picha na Yesu anakuwa mzungu. Kwa hiyo tunaona mitume wote Waarabu na wazungu. Kwa hiyo tunahisi lazima tuwasikilize wao tu. Hakuna mtume, hakuna. Nafurahi sana nani aliimba, lakini nasikia baadaye akaokoka sio akabadilika Remi. Kusikiliza wimbo wa Remi ile kipande kile. Mpasha habari kipande uje ukirushe hapo watu wasikie maneno kwa anasema Afrika hakuna mtume.
Akasema ni ukoloni. Sisi Mungu bwana, hebu tuwaze Mungu. Hivi Mungu kweli tunavyomjua na akili yake tunamuita omniscient, yani all knowing, ya? Mungu anayejua vyote. Hivi anajua kuna Wahaya huku Bukoba tangu miaka mamilioni, anajua kuna Wachina kule Beijing na Shanghai, si ndio? Anajua kuna Waarabu mahali fulani. Hivi ana maneno yake ya kusema, anaamua awaambie Waarabu kwamba jamani, mkipataga safari mkijaliwa mkafika Tanzania.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki. 24/7.
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.